Huu ni mpenzi mwana michezo, hasa mpenzi wa klabu kubwa Tanzania. Hapa nawazungumzia klabu ya Simba Sport. Mambo yamepamba moto katika dirisha hili la usajili, siku hizi za mwisho za usajili. Simba Sport ya Afrika wote mbioni, golikipa wa KMC. Simba Sport yapiga hatua mbele zaidi ya Young Africa. Yapi yaliyojiri? Watu kupelekana TFF, swala la usajili wa golikipa anayefanya vizuri na timu ya taifa. Lakini kwingineko ni swala la Selemani Mwalimu, lakini pia na kijana kutoka katika klabu ya Vita Club naye anajiunga na klabu ya Simba Sport rasmi. Ni lini? Utaratibu gani umetumika? Usahau kusubscribe, tutakwenda hapa kuyazungumzia yote kwa pamoja na kujua mustakabali mzima wa wachezaji hao ambao wanajiunga na klabu ya Simba Sport, lakini pia ya Afrika. Kwa nini ameingilia madili haya? Unaweza kuniambia kwenye comment, washabiki wa Simba kutokea maeneo gani? Tunaanza moja kwa moja kwenye usajili wa mchezaji Allan Okello ambaye amefanya vizuri akiwa na timu ya taifa ya Uganda. Sasa Simba Sport wamekwisha maliza mazungumzo na mchezaji, lakini pia mazungumzo na wakala wa mchezaji. Kinachosubiriwa michuano ya CHAN iishe. Hajasaini kandarasi, amesaini pre-contract lakini hajasaini kandarasi ya misimu mitatu mbele. Lakini kwingineko, klabu ya KMC wametoa onyo kali kwa klabu ya Simba Sport ambayo wanamhitaji golikipa wao namba moja, lakini masharti waliopewa Simba Sport ni magumu, lakini ni mepesi kuyavuka, sababu tunajua hakuna klabu kubwa zaidi ya Simba Sport hapa Tanzania. Ila JKT Tanzania wamewambia kama Simba Sport wakishindwa kufikia matakwa ambayo wanayahitaji wao katika dirisha hili la usajili, ambapo golikipa wao amelifanya vizuri na anayefanya vizuri na timu ya taifa, kama hawatafanikiwa kulipa signing fee mapema, basi hawatawauzia. Mwanzo ilikuwa ni kwamba wamuuze, lakini sasa hizi wamesema watamuuza, lakini Simba Sport inabidi wafanye haraka zaidi, kwa sababu kuna klabu ya Young African nao pia waliulizia uwezekano wake kumpata, na JKT Tanzania KMC kumradhi, amewaambia kabisa kwamba mchezaji hanauzwa, lakini si vile ambavyo wangefikiri, si kwa wepesi ule ambao wangefikiri wao. Wana bado wanamhitaji mchezaji huyo, huenda wakishindwa kupata replacement yake mapema, basi watakwenda kukataa kumuuzia klabu ya Simba Sport. Sasa niambie kwenye comment ya shabiki wa Simba, unahisi kumchukua golikipa wa JKT Tanzania, golikipa nambari 1 timu ya taifa ya Tanzania kwa kipindi hiki, kutakuwa na mustakabali gani wa soka la hapa Tanzania, hasa kwenye timu ya taifa? Usahau kusubscribe kuniambia shabiki wa Simba kutokea maeneo gani. Asante sana.